Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Asifiwe sana. Vijana, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Naona mnapendeza sana.
Asante.
Naam, karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Kama ilivyokuwa kawaida, naitwa Ayubu Manji, mtangazaji na mwongozaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Kama ilivyokuwa kawaida, tumezidi kuwa na vijana hawa jinsi wanavyopendeza na kutubariki kwa masomo yao mbalimbali na kutogeza zaidi karibu na Mungu. Vijana, Mungu azidi kuwabariki sana.
Amin.
Vijana wako na masomo mengi sana ambayo binafsi yananibariki, lakini pia ninaamini hata wewe mtazamaji yanakubariki kwa namna pekee na kuweza kukupatia mwangaza zaidi na kukupatia maarifa ya kuweza kumjua Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana. Hebu kabla tujaendelea sana tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe. Tunaenda katika kipindi hiki, wabariki watoto wako Bwana ambao umeruhusu tuweze kujifunza kutoka kwao. Kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina. Mtazamaji, tuko na vijana hawa kama ambavyo ni kawaida. Hebu kabla tuendelea zaidi na kipindi chetu hiki, tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena na mada yetu ambayo vijana wametuandalia. Barikiwa sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.
Hao waliotoka hivi punde ndio wadhamini wetu tena katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Sullivan Provost School ni shule ambayo shule nzuri kabisa ambayo inatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Ni shule ya wavulana, inapatikana mkoani Pwani. Mwenyezi Mungu vijana azidi kuwabariki sana.
Amin.
Sasa mtazamaji wetu mpendwa, tunaingia moja kwa moja katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Vijana wana mada nzuri kabisa ambayo inasema ahadi hizi ni kwa mshindaji. Ahadi hizi ni kwa mshindaji. Ninaamini ya kwamba yako mambo mengi ambayo wakati mwingine watu wanashindwa kuyafanya, lakini wanahitaji kushinda. Ni mambo gani hayo? Sasa ziko ahadi ambazo mshindaji akiweza kushinda, basi ahadi hizo zinakuwa ni kwa mshindaji. Hivyo vijana leo wana mada nzuri kabisa ambayo inasema ahadi hizi ni kwa mshindaji. Kama ilivyokuwa kawaida, binafsi na maswali ya kuwauliza, ninaamini na hata mtazamaji na maswali mengi, lakini tutapata mwangaza kutoka kwa vijana hawa ambao wako nasi katika kipindi hiki siku ya leo. Vijana, Mungu azidi kuwabariki sana.
Amina.
Nikianza na swali la kwanza linalosema tunaanza kujifunza nini kwenye hili somo? Hivi tunaanza kujifunza nini kwenye hili somo? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Kweli kabisa tunapaswa kuonyesha juhudi ya kushinda ni lazima.
Asante sana kijana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Anatuambia kwanza kabisa tunapaswa kuonesha kwamba juhudi ya kushinda ni lazima. Kijana, Mungu azidi kubariki sana.
Amina.
Naam, mtazamaji, tunazidi kupata mwangaza kutoka kwa vijana hawa. Hivi ndivyo ambavyo tunazidi kubarikiwa hapa studio, lakini pia naamini hata wewe unazidi kubarikiwa. Na mara baada ya kushinda ni nini kinafuata? Na mara baada ya kushinda ni nini kinafuata? Karibu sana kijana, uzidi kutupatia tena mwangaza.
Asante mtangazaji. Yeye ashindaye atarithi haya. Inatoka Ufunuo 21 mstari wa 7.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Anasema yeye ashindaye atayarithi haya. Ni mambo gani sasa ambayo tunatakiwa kuyashinda ili tuweze kuyarithi haya? Na haya ambayo tunatakiwa kuyarithi ni yapi? Tuendelee kupata majibu kutoka kwa miongoni mwa vijana ambao tuko nao leo katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Maisha yetu yanapaswa kuwaje? Maana tunahitaji kushinda sasa. Maisha yetu yanapaswa kuwaje? Maana kimsingi ni kwamba tunahitaji kushinda. Karibu sana vijana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Maisha yetu yanapaswa kuwa maisha ya matayarisho juu ya maisha yajayo na maonyo juu ya hatari tunapaswa kuyazingatia.
Mungu akubariki sana.
Anasema maonyo juu ya hatari haya lazima tuweze kuyazingatia. Sasa ni maonyo gani haya, mtu wa Mungu? Ni maonyo gani haya ambayo tunapaswa kuweza kuyazingatia? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Kila kwanza tabia inapaswa kukamilika, yaani kila dhambi ni lazima ishindwe maishani mwetu.
Asante sana, Mungu akubariki sana kijana. Anasema jambo la kwanza kabisa, kwanza kila dhambi lazima ishindwe maishani mwetu. Naamini sasa mtazamaji unazidi kupata mwangaza ni mambo gani ambayo tunatakiwa kufanya ili tuweze kushinda na kuweza kuyarithi mambo matakatifu. Vijana wanazidi kutupatia mwangaza. Endelea kuambatana nasi katika somo hili uzidi kupata mwangaza zaidi katika somo hili. Anayetupatia ushindi ni nani sasa? Maana tunahitaji kushinda. Tumepata maarifa kutoka kwa vijana hawa ya kwamba kila dhambi inapaswa iweze kushindwa maishani mwetu. Ndio jambo ambalo tunapaswa kuweza kulishinda, maana yako mambo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu, lakini kimsingi mambo hayo mabaya tunapaswa kuweza kuyashinda. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameweza kutuandalia, lakini vijana wanazidi kutupatia mwangaza. Anayetupatia kushinda ni nani? Karibu sana kijana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu anatupatia kushinda kwa Yesu Kristo, inatoka Wakorintho 1:15 mstari wa 57.
Kijana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kijana anasema kwamba anayetupatia kushinda ni Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji, ya kwamba kila mambo mabaya ambayo yanaendelea katika huu ulimwengu, kimsingi ni kwamba tunapaswa kumwomba Mungu azidi kutusaidia sana ili tuweze kuyashinda. Mambo hayo yamezidi kushamiri sana katika ulimwengu huu, mabaya ya kila namna, lakini kimsingi tu ni kwamba tunapaswa kuweza kuyashinda. Je, ni nani anayetupatia kushinda? Anayetupatia kushinda haya mambo ni Yesu Kristo. Ubaya unaonekana sana kushamiri ulimwenguni, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kutupatia kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunazidi kubarikiwa na vijana hawa kutoka katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato, na mimi hata wewe mtazamaji unazidi kubarikiwa. Mada kuu inasema yeye ashindaye ataiarithi ahadi. Ahadi hizi ni kwa mshindaji. Ahadi hizi ni kwa mshindaji. Tunaendelea na maswali kadhaa ili tuweze kupata mwangaza. Tunapaswa tushinde nini sasa? Tunapaswa tushinde nini sasa? Maana mada kuu inasema ahadi hizi ni kwa mshindaji. Sasa tunapaswa tushinde nini sasa? Karibu.
Asante mtangazaji. Ubaya unaonekana kushamiri ulimwenguni, hivyo mimi na wewe tunapaswa tushinde ubaya kwa wema. Inatoka Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka Warumi 12:21. Of course hata mimi mtazamaji, yako baadhi ya mafungu ambayo huwa ninayakumbuka. Tunapaswa kushinda ubaya kwa wema, ubaya kwa wema. Warumi 12 na ule mstari wa 21. Kumbe jambo ambalo tunapaswa kulishinda mtazamaji, tunapaswa kuushinda ubaya kwa wema. Yako mambo mengi ambayo mabaya yanatendeka katika ulimwengu na wengi tunashindwa kwayo. Hivyo Mungu anasema ya kwamba tunapaswa kuushinda ubaya kwa wema. Yaani mtu anapokuwa amekutendea mabaya, kimsingi ni kwamba unapaswa kuushinda huo ubaya kwa wema. Maana yake ni kwamba inabidi uweze kumtendea mambo mema. Na hiyo ndio imekuwa changamoto nyingi leo katika ulimwengu wa leo, ya kwamba watu wamekuwa ni watu wenye revenge za kutosha katika ulimwengu huu, watu ambao wanalipiza visasi, yani ya kwamba mtu anapokuwa akikutendea ubaya, basi na wewe lazima umlipizie ubaya. Kumbe Mungu anasema ya kwamba lazima tushinde ubaya kwa wema. Tuombe Mungu sana aweze kutusaidia, lakini pia tunaushinda huo ubaya kwa wema kwa kupitia njia ya Yesu Kristo. Mungu azidi kukubariki sana wewe mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi hiki. Tukiwa tunaelekea kabisa ukingoni sasa mwa mada hii ya leo, nilikuwa nimebakisha kama maswali mawili hivi kwa vijana hawa. Ninaamini sasa mtazamaji umezidi kubarikiwa kwa namna ya pekee sana. Je, twaweza kufahamu miongoni mwa huo ubaya? Je, twaweza kufahamu miongoni mwa huo ubaya? Karibu sana kijana, mzidi kutupatia mwangaza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ubao unaelezwa katika Yohana ya kwanza 2:16, kwani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, haya tunapaswa kuyashinda daima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Ameweza kueleza mambo mazuri sana. Haya mambo tunatakiwa kuweza kuyashinda daima. Yaani anasema ya kwamba kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, lakini kimsingi ni kwamba tunapaswa kuweza kuyashinda hayo mambo. Kijana, Mungu azidi kubariki sana.
Amina.
Hayo mambo tunapaswa kuyashinda kimsingi. Sasa Tunazidi kuendelea zaidi katika hii mada, maana kijana ameweza kutupatia mwangaza ya kwamba hayo mambo ndiyo ambayo yanaendelea sana katika huu ulimwengu na watu wamekuwa wakiyatenda sana, yani tamaa ya macho, watu wamekuwa wakitamani vitu ambavyo si vya kwao na hatimaye kuweza kuvunja sheria za Mungu, wengine ikifikia hata hatua ya kuweza kuua kabisa. Lakini pia anasema kiburi cha uzima, watu wanakuwa na kiburi mpaka wanafanya mambo ya ajabu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini sasa nimebakisha takribani kama maswali machache hivi, maana kimsingi ni kwamba tunahitaji kuweza kushinda. Mungu azidi kutusaidia sana katika mada ya leo ambayo inasema ya kwamba ahadi hizi ni kwa mshindaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, Mungu awabariki sana.
Amin.
Binafsi nimebarikiwa sana na maswali yenu, lakini pia nimeweza kubarikiwa na majibu yenu.
Amin. Asante.
Mungu azidi kuwabariki sana. Mtazamaji, tumebakisha takribani maswali kama mawili hivi na hatimaye tuweze kumaliza mada yetu ambayo inasema ahadi hizi ni kwa mshindaji. Ahadi gani ijumlishayo yote ambayo mwenye kushinda atapata? Ahadi gani ijumlishayo mwenye kushinda atapata? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Ni mambo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mungu aliwaandalia wampendao. Inatoka Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 2.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Maandiko matakatifu yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda, hivyo mimi na wewe tunapaswa tushinde ulimwengu. Inatoka Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
Mungu akubariki sana. Nazidi kufurahishwa na majibu yao vijana, Mungu azidi kukubariki sana. Hebu sasa nimebakisha swali moja kwa vijana hawa na hatimaye tutakuwa tunafikia tamati kabisa mwa kipindi chetu hiki cha vijana na Injili. Tunahitaji nini ili tushinde huu ulimwengu? Tunahitaji nini ili tushinde huu ulimwengu? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kinga pekee dhidi ya uovu ni Yesu Kristo kuwa ndani yetu kwa njia ya imani na kwa haki yake. Inatoka Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
Asante sana kijana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kinga pekee dhidi ya uovu ni Yesu Kristo kuwa ndani yetu. Hivyo ndivyo mtazamaji ambavyo unapaswa kufanya. Ikiwa mafungu yanatajwa, basi unapaswa kuyazingatia hayo ili uweze kupata mwangaza zaidi. Na sasa tuko katika swali la mwisho. Binafsi nimebakisha na swali moja la kuweza kuwauliza hawa na tutakuwa tumefikia tamati mwa kipindi chetu hiki cha vijana na Injili. Naamini utakuwa umebarikiwa sana. Jambo jingine zuri na jema ni lipi? Jambo jingine jema na zuri ni lipi katika habari hii ya ahadi hizi ni kwa mshindaji? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu atabaki kuwa Mungu kwetu na sisi tutabaki kuwa watoto wake. Ni jambo lenye kupendeza sana. Inatoka Ufunuo 21 mstari wa 7.
Kijana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Jambo jema na jingine zuri kabisa kama ambavyo amekwisha kutueleza ya kwamba sisi tutakuwa ni watoto wa Mungu na Mungu atakuwa ndiye mzazi wetu. Yaani sisi tutakuwa sasa tunaishi maisha matakatifu, maana ni jambo jema na lenye kupendeza sana. Ninaamini sasa mtazamaji umebarikiwa kabisa katika mada hii ambayo ilikuwa ikisema ahadi hizi ni kwa mshindaji. Yaani tunapaswa kushinda ubaya kwa wema, lakini tunapaswa kumtanguliza Mungu zaidi ili tuweze kushinda huu ubaya kwa wema. Kinga pekee ambayo itasaidia kuweza kuyashinda haya mambo ni kwa njia ya imani, lakini Yesu Kristo akiwa ndiye kiongozi wetu kwa ajili ya kushinda haya. Mabaya mengi yanatendeka katika ulimwengu, lakini Mungu yuko tayari kutusaidia na tuweze kuyashinda haya. Mungu azidi kukubariki sana. Nilikuwa na vijana hawa kama ambavyo ilikuwa kawaida. Hebu tupate utambulisho wa vijana hawa ambao wameweza kutuendeshea kipindi hiki kwa kutupatia majibu mbalimbali. Hebu vijana mtupatie utambulisho wa majina yenu. Karibuni sana vijana.
Kwa majina naitwa Paulo Mtita.
Kwa majina naitwa Regina Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph Mtita.
Kwa majina naitwa Emlani Ali Lipinda.
Asante sana, Mungu awabariki sana vijana.
Amina.
Naam, hivyo hawa vijana ndio tumekuwa nao katika kipindi hiki cha vijana na Injili. Shukrani sana wadhamini wetu, Mungu azidi kuwabariki sana. Shule pekee ambayo ni ya Shule pekee ambayo inapatikana huko mkoani Pwani, ambapo ni vijana wa kiume, lakini pia nafasi za masomo zinapatikana kuanzia form 1 mpaka form 4. Mungu azidi kuwabariki sana. Ninaamini umebarikiwa kwa namna ya pekee. Hebu kijana mmoja na atupatie ombi la kuweza kuhitimisha kipindi chetu hiki cha vijana na Injili. Karibu sana.
Tufumbe macho tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya tunapokwenda kufunga kipindi chetu. Mungu tunakuomba utubariki, wabariki watazamaji ambao wanatuangalia. Mungu tunakuomba uwabariki katika kazi zao, mikono yao wanaofanyia kazi. Mungu nakuomba wabariki na waendelee kukusifu wewe. Na kuomba utusamee dhambi zetu na watu ambao wanatutazama, kwa Yesu Kristo, amina.
Asante sana mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tukutane tena kipindi kijacho, usipange kukosa. Bye bye.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.